Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha Qur'ani akasema ni mwongozo, ni uongofu kwa wale wanaotaka kuwa wacha Mungu. Mcha Mungu hakika anamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna viashiria vya sisi ama wewe mpenzi mtazamaji kumjua mtu katika hali ya kawaida kwamba huyo mtu ana ucha Mungu. Qur'ani imetaja baadhi ya sifa mbalimbali za wale ambao walikuwa wacha Mungu. Sifa ya kwanza ya mcha Mungu, alladhina yu'minuna bilghaibi, mcha Mungu anaamini mambo ambayo hayaoni. Ikiona wewe Muislamu unafunga unasali, lakini unashaka na uwepo wa Allah kwa sababu Allah humuoni, basi wewe sio mcha Mungu. Wacha Mungu yu'minuna bilghaibi, wanaamini mambo ambayo hawayaoni kwa macho. Allah subhanahu wa ta'ala tuna imani yupo, lakini hatumuoni, tunaona tu alama zake, tunaamini vitabu vyake, tunaamini mitume yake, lakini yeye hatumuoni. Kitendo cha yeye kuwa unamwamini Allah kwamba yupo, unamwamini Allah kwamba anatuona, unamwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ana uwezo wa kila kitu, basi wewe una alama ya uchamungu. Alladhina yu'minuna bilghaib, tunaamini kwamba kulia na kushoto kuna malaika wanaoandika matendo yaliyokuwa mema na mwingine anaandika matendo yaliyokuwa maovu, lakini hatuwaoni. Ukiangalia huku kulia haumuoni, ukiangalia kushoto haumuoni. Lakini ili uwe mcha Mungu unaamini hao malaika wapo, hivyo unachunga kauli zako, unachunga matendo yako, kwa sababu Mungu amesema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, atamki neno lolote mwanadamu isipokuwa mbele yake kuna malaika wa kulia na wa kushoto akiandika matendo yake. Kwa kuwa akasema Mungu, hakuna haja ya sisi kuwa tunamuona yule malaika tukaanza kumbishia Mungu. Kitendo cha wewe kuamini kulia kuna malaika, kushoto kuna malaika, aliyakuwa hawaoni na ukaamini imani ya kweli kabisa, wewe una alama ya ucha Mungu. Tunajua kaburini kuna adhabu, kaburini kuna malaika Munkar na Nakiri, lakini hakuna mtu kaenda kaburini akazikwa akafuka akaja kutuambia bana kuna Munkar na Nakiri. Lakini sisi tunaamini, imani yetu inapelekea tupunguze maasi, imani yetu inapelekea tukithirishe ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tukienda kaburini au Munkar na Nakiri wasituadhibu, mwisho wa siku tuweze kujibu masala atakayotuuliza, tuwe na amani ya milele. Kitendo cha kuamini Munkar na Nakiri wapo na kuna masala ya kaburi, wewe tayari una alama ya ucha Mungu. Alladhina yu'minuna bilghaibi, wacha Mungu wanaamini mambo ambayo hawayaoni kwa macho ya kawaida. Tunaamini kuna siku ya Kiyama, siku ambayo watu watalia na kujuta, siku ambayo watu wengine watapelekwa peponi, siku ambayo wengine wataenda motoni. Hiyo siku haijafika. Tunasimuliwa ndani ya Qur'ani, yauma tubla sarair, siku ambayo siri za watu zitavunjika. Mnamuona yule si shekhe lenu, mcha Mungu, alikuwa anafanya haya, watu wanashangaa. Mnamuona yule, mlimuona muuni ndio, mkamhukumu duniani ndio, yule alienda peponi. Yauma tubla sarair, siku ambayo siri za watu zitafichuka, iwe siri mbaya iwe siri nzuri, lakini siku hiyo hakuna siri. Tunaamini siku hiyo ipo na itafika. Kitendo cha wewe kuamini kiyama kipo na kitafika na kuna hisabu, wewe una alama ya ucha Mungu. Alama kubwa, alama ya kwanza ya mcha Mungu, al-imanu bil ghaib, kuamini mambo ambayo hatuyaoni. Alama ya pili, ya yuqimuna salata, pia pamoja na kuamini wanasimamisha swala tano. Hakuna ucha Mungu bila ya swala tano. Ikitokea mtu anasema inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mungu tu, alafu akawa swali swala tano, mtu huyo ni muongo. Hakuna eti ukamuogopa Mungu alafu ukaasi amri yake. Mcha Mungu wa sawasawa anaamini mambo ambayo hayaoni midamu yameelezwa na Allah na mtume wake. Mcha Mungu wa sawasawa Anasimamisha swala ala sabili dawami, anadumisha swala tano. Ikiwa wewe unafunga taban, sawa, unafunga, lakini kuswali au swali, wewe unakosa alama ya uchamungu. Funga yako itaswihi, lakini jitahidi uunganishe na swala, kwa sababu swala ndio anwani ya sisi kuwa wachamungu. Wayuqimuna salata, au wachamungu wanasimamisha swala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema as-salatu imadu din, swala ndio nguzo, ndio muhimili wa dini. Faman aqamaha faqad aqama dina, yeyote ambaye ataidumisha swala basi mtu huyo ndo kaidumisha dini kisawasawa. Na kinyume chake, yeyote ambaye ataacha swala, ataivunja swala, basi mtu huyo atakuwa kaiangamiza dini, ameiacha dini yake. Alama ya mcha Mungu ni kusimamisha swala. Lakini wa mimma razaqnahum yunfiqun, wacha Mungu wakishafunga, wakishasali, hawatosheki na amali ya kufunga na kusali na imani bil ghaibi, wanajitolea walichoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii riziki kila mtu anaipata katika njia yake. Wapo watu ambao Mwenyezi Mungu riziki yao kaifanya sahalatun, anakaa ofisini, anazungusha kiti, zinaingia milioni kadhaa. Basi katika zile zinazoingia anatoa kimojawapo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, wacha Mungu kile ambacho wameruzukiwa na Allah wanatoa sehemu mojawapo, wanapeleka msikitini, wanapeleka kwa mayatima, wanapeleka kwa masikini, wanawapa wahitaji. Wacha Mungu wanajitolea. Mwingine riziki yake anatumia nguvu kubwa sana, anabeba zege sana, mzigo mkubwa, anachokipata ni kidogo, lakini pamoja na kidogo anachokipata anatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili mradi afanye ibada ya kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine riziki yake mpaka sisi tucheke, yani angaike, sisi tukicheka yeye ndiye anapata pesa. Pamoja na kupata pesa kwa sisi kucheka, basi anatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wacha Mungu, walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, wacha Mungu wanaamini kwa yale ambayo wameteremshiwa, umeteremshiwa Mtume Muhammad, manake anaamini Qur'ani. Hakuna uchamungu kama yeye auamini Qur'ani, hakuna uchamungu kama yeye auienzi Qur'ani. Mchamungu yeyote anaiamini na kuifuata Qur'ani. Lakini wama unzila min qablika, alama kubwa ya mchamungu pia anaamini vitabu ambavyo vimeteremshwa kabla ya kushushwa Qur'ani, imeteremshwa kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mchamungu anaamini Taurat, Injili, Zabur, Suhufu Musa, Suhufu Ibrahim. Hivi vyote anaviamini kama ni vitabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu Allah mwenyewe kavieleza ndani ya Qur'ani, na maneno ya Allah ni maneno ya kweli. Wa bil akhirati hum yuqinun. Wacha Mungu swala la akhira hawabatishi, wanayakini nalo kabisa kwamba kuna maisha baada ya maisha ya dunia. Tufunge saumu zetu tukiwa na yakini kabisa kwamba kuna maisha baada ya maisha ya hapa duniani. Tufunge saumu zetu tukiwa na akida sahihi kabisa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa kwa saumu hizi na atatupeleka katika pepo ya Firdaus. Wassalamu alaikum wa ila liqa.